Asante sana. Mheshimiwa Katibu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni la muda mrefu na limekuwa likijitokeza kila mara. Mheshimiwa Spika, si aibu wala si ajabu kwa lile linalotushinda tukawa wa kweli na tukafanya jingine tunaloliweza. Hivyo basi Mheshimiwa Spika, kwa kuwa haikuwa aibu kumwondoa Rais wa Zanzibar kuwa makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hilo limefanyika. Na hili la akaunti ya pamoja kama linatushinda, ni kwa nini lisiondolewe na tukatafuta njia nyingine au taratibu utakaotuwezesha kuliendesha jambo hili katika mustakabali huo, badala ya kuendelea kuvunja katiba kwa kutokutimiza takwa hili la kikatiba? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hatibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, masuala ya muungano na zile changamoto za muungano tulishasema hapa bungeni. Changamoto zile ambazo tulikuwa nazo ambazo zilikuwa 15, tayari changamoto 11 zimeisha patiwa ufumbuzi. Tumebaki na changamoto 4 tu, Mheshimiwa Spika. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hii akaunti ya fedha ya pamoja anayozungumzia, tusipokuwa makini na jambo hili, tusipokuwa na maridhiano, tunaweza tukaingia kwenye matatizo ambayo yatapelekea Watanzania kuanza kusema kwamba afadhali hata hiyo akaunti tusingekuwa nayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tuko kwenye uendeshaji wa gari, tunapokuta kuna kibao kimeandikwa hapa uendeshe spidi 50 au 80, na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Katika jambo hili kuna umakini mkubwa ambao unatakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Hatibu, nikuhakikishie serikali ina dhamira ya dhati na wala hatuna kigugumizi na wala hatuna sababu yoyote ya kuuaibisha muungano, kwa sababu tulishaungana. Haya mambo mengine yote haya tutayashughulikia vizuri, na atupe nafasi, kwa sababu tumesema kile kikao kitafanyika. Mheshimiwa Spika, asiwe na haraka. Asante sana.
Tunaenda.